Vurugu ni kawaida duniani kote, lazima madhara yatatokea, kama sio vifo ni kuumia, kupoteza mali, kufanya uharibifu mkubwa na watu kupata mateso makubwa. Tunawapenda wanatarime wetu, tunapenda wananchi wetu, tusingependa waingie huko. Ndio maana nimechukua nafasi hii kutoa tahadhari na angalizo hilo kwa wewe mwananchi wa Tarime. Mzuie ndugu yako, mzuie mtoto wako, mkanye, lakini zuia vijana ambao unawafahamu kwenye maeneo yako, zuia majirani, marafiki kutoingia kwenye huo mtego. Lakini watoe shaka, vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri sana kudhibiti hiyo hali kwa uwezo mkubwa, lakini tumeona si vyema wakaathirika watu ambao hawana faida yoyote na hayo wanaita maandamano, lakini sio maandamano, ni upolaji, wizi, uharibifu, ambapo wanaoathirika ni wale ambao hawana faida na hiyo kitu. Wao wana faida nayo, wanajua wakifanya hivyo watafanya nini. In case ikitokea, niombe wanatarime tujiepushe, ili wabaki wao ambao wanataka kufanya hayo tuhangaike nao. Nimeomba kuchukua nafasi hii kuyasema hayo ili tusifikie kwenye hali ile au zaidi ya ile iliyotokea, sababu hatutaacha wahalifu, wapolaji, waharibifu waendelee kufanya shughuli yao kwenye wilaya yetu. Tumejipanga kila kona, lakini tumeona wale wema, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi walio wengi hawapendi, na wananchi walio wengi waliteseka. Tuliona hapa wafanyabiashara wakipoteza mali zao, tuliona hapa vitu vikioza sokoni, tuliona hapa wizi mkubwa uliofanyika kupola kwenye maduka. Ndio maana tunaita yale ya kuwa maandamano, kwa sababu yalikuwa ni maandamano, tungeona wanahitaji nini, kwa nani na nini kifanyike, tuzungumze. Kama kuna changamoto tunazungumza mezani, lakini sio vurugu na uharibifu mkubwa uliofanyika. Tunawapenda watu wetu, tunaipenda Tarime yetu na hatuna Tarime nyingine. Tu concentrate kwenye swala la maendeleo, shughuli za kiuchumi ziendelee, tusipelekwe huko na watu ambao wana nia mbaya na wilaya yetu na nchi yetu na taifa letu. Niombe wanatarime wote tuwe wazalendo, kujiepusha kuingia kwenye hilo kundi ambalo linapanga haya mambo. Kwa kila mmoja aongee na ndugu yake, kijana wake, mtoto wake, jirani yake, ndugu yake, ili tusiingie kwenye hiyo changamoto kubwa, kwa sababu wao wana manufaa yao, afu wanatujumuisha na sisi tuingie kwenye mkumbo huo wakati hakuna tunachofaidika. Ukiumia hapa, hakuna huyu ambaye anakuhamasisha atakuja kukusaidia. Ukishinda njaa, hakuna na huyu anayekuhamasisha atakuja kukusaidia. Ndio maana tunasema sisi ambao tuko salama tusiingie. Yule ambaye atakuja kwa nia mbaya, sisi tucheze naye mchezo. Kwa hiyo nimeomba nitoe hiyo tahadhari, hayo mambo yasitokee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.